Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na tukio la jana ambalo liliweza kufanyika la uzinduzi wa tuzo, au sio?
Okay. Yep.
Ya tuzo za wasanii wetu bwana, wameimba muda mrefu pasipo kupata tuzo takriban miaka 7.
Okay.
Yeah, tuzo bwana ziliweza kukaa kimya, lakini naona sasa hivi zimerudishwa tena.
Sawa.
Ukiachilia mbali na hilo swala, swala jingine ambalo lilitokea pale ni utekelezaji wa agizo la mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwamba wasanii waanze kulipwa pesa kutokana na nyimbo zao kuchezwa kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo redio na TV, au sio?
Sawa. Sawa. Okay.
Ya hiyo tunasema kwa kifupi tunasema mirahaba eh?
Sawa.
Mirahaba eti, au sio?
Mm.
Mirahaba.
Mm.
So kuna wasanii wengi kweli kweli ambao wamepata pesa tayari kwa sababu tayari wameshaanza kuingiza pesa.
Zishaanza. Okay.
Kwa hiyo kuna wasanii tofauti tofauti ambao wamepokea pesa zao.
Sawa.
Hapa naona bwana, watu walioongoza kwa kupata pesa nyingi kutokana na nyimbo zao kupigwa mara nyingi sehemu tofauti tofauti ikiwemo redio na TV.
Sawa. Sehemu tofauti tofauti. Vituo vingi. Sawa.
Walioongoza ni kwaya ya Mtakatifu Cecilia huko Arusha, ambao wao wamepata takriban milioni 8.7, milioni 8.7 cash.
Kwaya hiyo. Sawa. Sawa. Kidogo hapo inatia moyo, yani unakuwa unapata kwenye YouTube zako, kwenye digital platform zako unapata pesa, lakini vile vile nyimbo zako kuchezwa kwenye vituo tofauti tofauti pia unapata pesa. Kidogo hapo inaleta inaongeza nguvu, inaongeza chachu pia kwa wasanii kufanya kazi ambayo ni nzuri, kazi ambayo zitapendwa na watu, kazi ambayo itapigwa kila sehemu.
Alafu hapa wanasema ni milioni 8,739,980.
Kwa maana yake wenyewe wamepiga calculation wakaona inakuja hiyo pesa ndo wakapewa hiyo hela hadi visenti.
Hao ndo wameshika namba 1.
Sawa.
Namba 2 ni Alikiba. Yeye bwana amepokea milioni 7.5.
Okay.
Milioni 7.5.
Mm.
Hapa naona ni milioni 7,588,816.
Alikiba huyo.
Alikiba huyo namba 2.
Sawa. Okay.
Ndo ngoma zake zinasikilizwa sana na kupigwa sana kwenye vituo tofauti tofauti vya redio na television.
Sikilizwa. Sawa.
Yeah. Ukiachana na hivyo, aliyekamata pia namba tatu hapa sijui ni huyu AY ambaye amepata milioni 5.6.
Sawa. Okay.
Milioni 5.6. No, namba 3 ni Rose Muhando. Rose Muhando yeye ana milioni 5.7.
5.7. Okay.
AY ana milioni 5.6.
Kwa namba 4. Okay.
Hapa naona kuna huyu Christina Shusho, yeye amepata milioni 4.5 ambaye amegongana na Ibra milioni 4.5.
Sawa.
Kasoro tu zile senti zile.
Okay. Malaki yale.
Malaki yale. Ama nani maelfu.
Maelfu. Mm.
Unaona bwana?
Sawa.
Ukiachilia mbali na hivyo, hapa namuona Nandy milioni 2.6. Kaibra kama mzidi.
Mm.
Ibra anapigwa sana mtaani inaonekana.
Inaonekana kwenye vituo vya redio. Mtaani sio mbaya, lakini kwenye vituo. Kwa sababu tunachoangalia sisi mtaani ulikuwa unapigwa mtaani, si kwenye mabajaji, kwenye nini, kwenye vituo vya redio, kwenye ma TV, ambao ndo unalipwa pesa.
Si tuangalie kwenye vituo ambako pesa yako unalipwa.
Kwa sababu kusema kwamba mtaani, tukienda mtaani, kuna wasanii wanasema mbona fulani hajaonekana. Lakini ukiangalia labda vigezo vya kwenye ma TV, ma redio, basi inaweza kuwa kweli ndo hayo unaona matokeo. Wataalamu wamekaa wakaona, wakapiga tathmini, yani aliyepigwa sana ni nani, au ndo maana amejishindia pesa.
Sarafina amepata milioni 1.8, mgeni kabisa kwenye game.
Sawa? Yeah.
Mchanga.
Ne, si bahati mbaya dada naye pia akaunti yake ya YouTube imechukuliwa. Yaani kidogo sasa hivi mambo yanakuwa changamoto sana. Wasanii wengi sana unaona nani Dulla Makabila pia akaunti yake imechukuliwa ya YouTube. Yaani sasa hivi kama vile kuna ukaguzi fulani hivi kwenye YouTube wanakagua baadhi ya vitu alafu wanakuwa wanaziondoa. Sio kama ni mahaka, YouTube wenyewe wanakuwa wanaziondoa.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo sivyo nakuwa nakagua. Nimeona Diana Marua.
Sasa unaona kama hata ule nanili Diana Marua yule alileta kabisa na ile nanili kwamba bwana YouTube tumeangalia tukakuta bwana content ambazo nanili haziendani na rules na guidance zetu.
Yep. Kwa maana yake sasa hivi kidogo kuna changamoto yani. Ni ukaguzi. Nadhani walitoa taarifa wa watu wa YouTube wenyewe kwamba kutakuwa na ukaguzi kuanzia Januari na wanapitia pitia baadhi ya mambo kuweka sawa. Kuna hisi ndio haya mambo ya ambao wanaweka sawa kwa sababu kuna sera mpya simu za tatu wanataka kuileta, kwa hiyo inabidi waanze kufanya ukaguzi kwa wateja wao. Sasa unajua ni wateja hao. Kwa hiyo Sarafina pia akaunti yake imetembea hivyo. Mambo ni mengi sana.
I say. Lakini vile vile Maua Sama ana milioni 1.3.
Sawa? Milioni 1.3. Kwa kiasi cha hicho ni kiasi cha pesa ambacho wamepewa. Unajua mtu anaweza kusema unajua labda views ya kiasi cha pesa ambazo wamelamba.
Kiasi cha pesa milioni 1.3 walizolamba.
Yeah. Unajua kuta ulikuwa una mchongo afu Januari ilivyo ngumu hiyo unashangaa tunaamka tuna milioni 3, milioni 5.
Milioni
Mungu nimeongezea bana ise, yani maisha fresh. Kweli kabisa hapo. Hongera serikali kidogo sasa hivi inaanza nimeona mchaka yani inafanya vizuri zaidi kwa sababu wasanii wanaanza kunufaika pia kupitia nyimbo zao. Unajua nyimbo inachezwa tu kwenye vituo vya redio upati chochote, nyimbo inapigwa kwenye TV upati chochote.
bure.
Kwa hiyo hata Wasafi upige nyimbo za kina nani una kwa sababu naona sasa hivi kidogo watu wataanza kupunguza kupiga kubania. Kwa sababu tukipiga jamaa za kapiga pesa nyingi sana. Mnapiga pia nyimbo tu hata piga nyimbo za piga hata za Kenya huko watu ambao wapizi hawalambi hela yote. Piga za Nigeria huko, piga za wapi ambao wenyewe hata kama tukiwapiga sana hawatapata pesa kibongo bongo, lakini ukipiga za hapa manake kuna hata jamaa akazidi kupata begi zaidi. Kama hizo wivu zikiwepo za hivyo, manake utajikuta wasanii wanaanza kubaniwa sasa tena. Unajua ile lomba ingeacha wafanye kazi tu, msupport mtu anayetoa ngoma nzuri ipigwe tu. Unajua kitu kizuri kinajiuza chenyewe, yani kama ni nzuri unapiga vitu kama vile, mambo yanakuwa ni mazuri zaidi.
Kwa hiyo maana hapo sasa watu wa media waache roho mbaya yote.
Ya, asivyo kama shajua kuna pesa ambayo inakuwa inatolewa kwa sababu ya kupigwa nyimbo za mtu fulani. Kwa hiyo kuna hatari ya kwanza kubania watu. Kwenye wale wenye vituo, wenye maredio, wenye manini, wataanza kuanza sasa tukipiga hizi maana yake jamaa tunambusti sana. Kwa hiyo itabidi
Au unakuta wana fungu lao la wasanii.
Ya, kwa hiyo tucheze nao kwamba au unasema ndio Lusha anaanza kutembea. Imetoa ngoma inapelekwa hata wapi? Inapelekwa hata ya Radio Free Africa, naambia pigeni ngoma. Inapelekwa Star TV, inapelekwa ITV, inapelekwa pigeni ngoma. Alafu mwisho wa siku anataka aje apate pesa kupitia hiyo mirahaba ambayo atakuwa na serikali inakuwa inatoa. Kwa hiyo asivyo issue kubwa ni kufanya tu kazi nzuri, fanya kazi, fanya muziki na mimi utapata.
Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.